Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kibali alichoachilia juu yangu. Ninamshukuru sana Mungu kwa kunipa kibali hiki. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi Gideon na mke wake na familia yake kwa kutuwezesha kuwa mahali hapa. Ninashukuru Mungu kwa ajili ya wote wanaotutizama katika channel ya Gideon Online TV. Ninawashukuru hata watangazaji mlioko mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa ajili yenu. Kama sio nyie pia hichi kipindi kisingesonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki na kuwatunza. Ninawakaribisha katika madhabahu ya Mlima Moria. Wale mlioko mjini mpande aisi za maili 6 au Boma, mseme mnashuka kituo cha mashine. Ukishuka pale unarudi nyuma kidogo unakuta bango letu ambalo limeandikwa Mlima Moria Ministry. Karibu sana sana sana, tunawapenda. Msipende tu kukaa kuangalia kwenye channel ya Gideon Online TV. Fika hapa ili ufunguliwe, uone matendo makuu ya Mungu. Hata wale wanaotoka either Boma au Arusha, mnapanda Costa, mnashuka mashine. Mkishuka mashine mnatembea kidogo kwa mbele, mtaona hilo bango, mnakuja katika hii madhabahu. Karibuni sana, tunawapenda. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesimama mbele yenu ni Martha Peter Masao. Nimekuja, nina kichwa cha habari kinasema Mungu akifungua malango yako hakuna wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu, naomba tusimame kwanza tumshukuru Mungu kwa ajili ya hili neno. Simama kwa miguu yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama majira na saa hii, Bwana, tunasogea mbele zako, tunakuomba rehema, tunakuomba msamaha kwa yale yote tuliyoyafanya kwa kujua au kwa kutokujua, kwa kuwaza au kwa kunena. Tunaomba ukaturehemu Bwana. Majira na saa hii, Mungu, tunaomba ututakase kwa ajili ya neno lako. Utuoshe Bwana, ili tuweze kusikiliza neno lako. Na neno hili Mungu, ninaomba likawe ufunguo kwa kila mmoja aliyoko mahali hapa. Chochote kile ambacho Bwana kimefungwa ndani yake kikapata kufunguliwa kupitia neno hili. Mungu, ninakuomba, mimi mtumishi wako nimesimama mahali hapa. Mimi sina lolote la kusema na watu wako Bwana, bali naomba ukanitumie kama chombo Bwana. Roho Mtakatifu, nakuomba ushuke mahali hapa ukanitumie ipasavyo. Sema na watu wako hawa, maana mimi sina la kusema. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Utangulizi wa somo letu inasema kwamba Mungu anayajua matendo yako kwa sababu amekuchora katika kitanga cha mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba akifungua malango yako hakuna wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Ufunuo 3 mstari wa 8 mpaka wa 9. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga. Kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Mstari wa 9. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nimewafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu ana ufunguo. Akifungua malango yako, hakuna adui atakayeweza kufunga. Hakuna mchawi atakayeweza kufunga. Mungu ndiye ana ufunguo. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, katika mapito unayopita, mrudie Mungu, muombe Mungu ili afungue malango yako. Akifungua malango yako, hakuna wa kuyafunga. Hakuna wa kusema ni hapana, bali Mungu ameyafungua. Utaiona nuru, utaona mafanikio, utaziona baraka. Kila kitakachotoka kwa Mungu kitapita katika malango ya Mungu, utakipokea. Bwana Yesu asifiwe. Amesema amefungua.
Ndiye mwenye funguo. Tukiangalia katika Biblia tunaona wakati wa Nuhu, Mungu alimwambia Nuhu atengeneze safina. Ile safina aliingia Nuhu na watoto wake na kila alichoambiwa na Mungu aingie nacho. Mungu akafunga. Nataka nikuambie hata Nuhu hakuweza kufungua ule mlango. Kwa hiyo chochote kitakachofungwa ni Mungu kufunga, hakuna wa kufungua. Chochote kitakachofunguliwa, Mungu kama ndiye amefungua, hakuna wa kufunga. Haijalishi wako wakuu wa ukoo, haijalishi wako wazee wa ukoo, haijalishi wako wachawi, haijalishi wako waganga. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, kama umefunguliwa baraka zako, baraka utaziona. Wewe rudi kwa Mungu, mwambie Mungu, naomba ufungue malango yangu, naomba ufungue malango ya watoto wangu, naomba ufungue malango ya kazi, naomba ufungue malango ya utumishi, naomba ufungue malango yangu ya baraka, ili nipate kuingia Bwana, ili nipate kufanikiwa Bwana, ili nipate kula vile ambavyo umekusudia mimi nivipate. Lakini adui, Bwana, naomba akae mbali asiweze kufunga malango yangu, kwa sababu umesema wewe ndiye uliyefungua. Na mimi naamini ya kwamba kama ni wewe umefungua malango ya baba huyu, kama ni wewe umefungua malango ya mama huyu, kama ni wewe umefungua malango ya kijana huyu, hakuna wa kuweza kufunga. Hakuna wa kupinga amri yako Mungu. Fungua malango yetu Bwana. Fungua ili watu waone uso wako, ili watu waone mkono wako Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kwa haraka haraka, turudi katika Isaya 60:11. Isaya 60 mstari wa 11. Nami nasoma kwa msaada wa Bwana. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilifikiri mtu wa Mungu ulioko mahali hapa utapiga makofi na vigelegele, kwa sababu Mungu amesema malango yako yanakuwa wazi, hakuna wa kufunga mchana, hakuna kufunga usiku, ili watu wa mataifa wakuletee utajiri. Wataleta kila kitu ambacho wewe Bwana wewe umekikosa. Wewe mama, yamkini kazi huna, utapata kazi. Yamkini biashara huna, utapata biashara. Yamkini watoto huna, utapata watoto. Mungu anaenda kufungua malango yako. Haijalishi umefungwa na nani, Mungu anaenda kufungua, kwa sababu yeye ndiye mwenye ufunguo. Yeye ndiye mwenye ufunguo wa maisha yako. Mkabidhi Mungu maisha yako ili awe na ufunguo wako. Ukimkabidhi shetani maisha yako, atakuwa anakufungia kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Ulioko mahali hapa, usikubali kurudi nyuma, usikubali kwenda kuabudu mizimu. Mizimu haiwezi kukufungulia mlango, watazidi kukutesa, watazidi kukunyang'anya kile ulichopewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kwenye Isaya 49 mstari wa 23. Tunaenda kwa haraka haraka maana muda si rafiki. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 49 mstari wa 23. Nao unasema, na wafalme watakuwa baba zako za kulea, na malkia zao mama zako za kulea. Watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako, nawe utajua kuwa mimi ni Bwana, tena waningojeao hawatatahayarika. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona ya kwamba Mungu amesema wale wanaomngojea hawatatayarika, hawatapungukiwa. Ana maana hiyo. Wanaomngojea Mungu, magonjwa kwao yataondoka, umaskini utaondoka, maradhi hayatakuwa mbele yao, hayataweza kusimama mbele yao, kwa sababu Mungu atakutegemeza. Mungu anasema ya kwamba wanaomngojea hawatatayarika. Ni kwa nini amesema hivyo? Kwa sababu yeye ni Mungu mwenye kila kitu. Fedha na dhahabu ni mali yake. Usije ukadanganyika ukaambiwa kwamba kaombe kwenye mizimu utabarikiwa, nenda kwa mganga utabarikiwa, nenda kwenye masale utabarikiwa. Mtu wa Mungu unadanganyika. Wewe mrudie Mungu, mweleze shida zako.
Ukimweleza Mungu shida zako, atakupa ufunguo. Akiamua kukupa ufunguo wa kufunga, atakupa. Akiamua kukupa wa kufungua, atakupa. Atakupa wa kufungua, baraka zikishaingia, anakupa wa kufunga, adui ashindwe kuziondoa. Maana shetani anakaa anasubiri. Leo umefanya biashara, umepata faida ya laki. Anafanya juu chini, nifanyeje ili nimpotoshe? Nifanyeje ili hii laki iishe? Ngoja nimpeleke kwenye ulevi. Lakini utakavyomtumainia Mungu, ile laki uliyopata, utakwenda nyumbani, utakula na watoto wako, utaenda kanisani, utatoa sadaka na Mungu atakubariki zaidi na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu anasema ya kwamba na wafalme watakuwa baba zako za kulea. Wafalme ni watu wenye fedha, ni kama rais, ni kama kiongozi yoyote yule. Atakuwa baba yako wa kukulea. Ni kwa nini? Mungu atawatuma wakuletee vile vinavyotamaniwa na mataifa. Wewe utashangaa unakwenda, hujui unachokwenda kukifanya, lakini utaambiwa mwanangu njoo. Chukua hii hapa, nenda kale na watoto. Utaambiwa njoo fanya kazi hii, njoo fanya biashara hii. Hiyo yote ni mipango ya Mungu. Mungu ana mipango mingi ya kumbariki mtu. Unaweza ukaamka asubuhi, hujui utakula nini, hujui utavaa nini, lakini Mungu anasema usihangaikie hayo. Usihangaikie hayo, mtu wa Mungu. Mungu ndiye atakayekupa. Mungu atakuletea watu, atakuletea watu wa kukuletea nguo, atakuletea watu wa kukupa chakula, atakuletea watu wa kukupa kazi, atakuletea watu wa kukusomeshea watoto wako. Ni mara ngapi tunaona mahali hapa watu wanatoa ushuhuda, wamekuja katika hii madhabahu, wamemwabudu Mungu, wakamtumikia Mungu kwa uhakika, wamepata wafadhili wa kusomesha watoto wao. Walikuwa hawajui watapata wapi fedha, lakini kupitia madhabahu hii, kwa maombi ya madhabahu hii, Mungu amewainulia wafadhili. Na wewe ulioko mahali hapa, amini ya kwamba Mungu anaenda kukuinulia mfadhili, anaenda kukuinulia mtu wa mataifa ambaye atakupa vya kutamaniwa, ambaye atakupa kazi, ambaye atakupa ajira, ambaye atakupa biashara. Mungu wetu ni Mungu wa kweli, ni Mungu asiyesema uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema watainama mbele yako kifudifudi na kuramba mavumbi ya miguu yako. Haleluya! Wachawi na waganga watakapokuona umependeza, watakapokuona umebadilika, watakapoona malango yako ya biashara, walikuwa wamefunga ile biashara, lakini Mungu akaifungua. Wateja wanajaa, wateja wanakuwa wengi, wanaanza kushangaa, huyu mtu ni kitu gani kinasababisha anauza namna hii? Kuna mkono wa nani? Wanajiuliza, wanakuja, wanashuka, wanaramba mavumbi ya miguu yako, wanaanza kukuuliza, tunaomba utuonyeshe ulienda wapi. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, usisite kuwaambia umekuja katika madhabahu ya Mlima Moria, umemwona Mungu katika madhabahu ya Mlima Moria, ili na wao waje wachukue baraka zao, kwa sababu hapa baraka zipo, ili mradi uchuchumilie, usiwe na haraka, kwa sababu Mungu wetu anatoa kwa wakati, anabariki kwa wakati. Wakati wa Bwana ukifika utabarikiwa. Hata wale ambao hawana watoto, msiogope. Huyo shetani aliyefunga huo mlango wa uzazi, Mungu anaenda kuufungua. Nataka nikwambie mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, amini ya kwamba Mungu anaenda kufungua huo mlango. Utapakata mtoto, utapakata mapacha. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, anao watoto kwenye kiti chake cha enzi, wako watoto wamejaa. Usihuzunike, kama alivyompa Sara atakupa na wewe. Kama alivyompa Hana atakupa na wewe. Hana alidharauliwa sana, na wewe yamkini unapita njiani unadharauliwa. Waambie wakati wa Bwana ukifika nitapakata. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa Bwana ukifika utabarikiwa. Wakati wa Bwana ukifika biashara yako itakuzwa. Biashara yako itaenda juu, kwa sababu ufunguo aliyofungua Mungu, amefungua ufunguo ule ambao hakuna mwanadamu atakayeweza kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Atafungua. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, siku ya leo amini ya kwamba Mungu anaenda kufungua baraka zako. Mungu anaenda kufungua malango yako. Pokea ufunguo kwa jina la Yesu. Pokea ufunguo wa baraka. Pokea ufunguo wa watoto. Pokea ufunguo ambao hakuna waweza kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama wanao tunakuja mbele zako. Baba, tazama tumesema ya kwamba wewe umetupa ufunguo. Wewe umetupa ufunguo wa hatima ya maisha yetu. Wewe umetupa ufunguo wa kufungua biashara zetu. Umetupa ufunguo wa kufungua elimu yetu. Umetupa ufunguo wa kufungua kila kilichokuwa kimefungwa. Nasi Bwana, kupitia neno hili, tumepokea neno hili, tumejua ya kwamba Bwana wewe ndiye mwenye ufunguo. Hakuna wa kuweza kufunga biashara zetu, hakuna wa kuweza kufunga maisha yetu, hakuna wa kuweza kufunga malango yetu. Nasi tunakushukuru, tunanyenyekea mbele zako tukikushukuru, tukisema asante kwa kuwa Bwana umekubali kufungua malango yetu. Nasi tunakushukuru na tunasema ya kwamba tutarudi kuja kutoa sadaka za shukrani kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.